Jambo la kwanza, tuko na political intolerances.
Mm.
Hatuvumiliani katika kisiasa.
Mhm.
Hiyo ni moja ambayo imesababisha Migori County tunakuanga na shida ya kutokuwa na amani.
Mhm. Mhm.
Tuko pia na shida ya mipaka.
Mm.
Ukiona katika sehemu ya Kuria, tuseme kama Kuria East, tuko na shida ya Narok, tuko na shida ya Kilgoris County.
Mm.
Tunapozungumzia county ni rahisi. Tuko na shida ya Kuria East County, sub county.
Mhm.
Tuko na mzozo huo. Hiyo ni njia moja ambao pia inatukosesha amani kama wakaaji wa Migori County. Tuko na mzozo pia wa ng'ombe. Kuna wizi bado wa ng'ombe unaendelea. Na ng'ombe zote zinapoibiwa Migori kwa Wajaluo zinakuja kwa Wakuria.
Mhm.
Hatuoni kwamba ni mwizi aliiba.
Mm.
Mm.
Inafikia wakati tunaona ng'ombe zetu zinaishia Kuria.
Mhm.
Mm.
Ng'ombe zetu zinaishia Masai. Hatuoni mwizi. This is a criminal offense. Eh?
Mhm.
Sio Wakuria ambao wanaiba, sio Masai ambao wanaiba.
Mhm. Mm.
Tunaona yule mtu ambaye anafanya nini? Anaiba. Kama nimekuja kuiba, tuseme nimetoka hapa nimeenda kuiba namba.
Mhm.
Siwezi enda namba kama sina mwenyeji. Lazima niende namba kama kuna mwenyeji wa namba atakayeniambia kwa hii boma ya Otieno ninaweza pata ng'ombe 5. Mtu atakapotoka Masai aje kuiba Kuria, hawezi kuja kuiba kwa Chacha kama hajapata Chacha mwingine hapa ambaye atamuelekeza. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ambayo inatukosesha amani, wizi wa ng'ombe. Pia tuko na shida ya mizozo ya tunasema ni social economic.
Mhm.
Kuna wamama wanatokanga hapa wanapeleka biashara yao Migori.
Mm.
Kuna wale wanatoka Migori wanaleta hapa. Saa zingine tunang'ang'ania hata ile sehemu ya kuweka nini? Ya kuweka ile biashara yetu. Ukifika pale unataka kuweka mboga zako, hakuna sehemu unaweza tandika gunia lako uweke nini?
Mhm.
Mboga. Huo ni mzozo ambao saa zingine unatuathiri sana katika amani yetu ya Migori.
Mhm.
Tunaichukulia tu kiepesi hivi, lakini saa zingine inaletanga mzozo. Watu wetu wa pikipiki wako hapa ambao wanafanya kazi Kuria, ambao wanatoka Kuria wakienda kufanya kazi Migori, wanatoka Migori wakija kufanya hapa, wanatoka Kuria wanaenda kwenda kufanya kazi Narok, wanatoka Narok wakija kufanya kazi Kuria. Hizo mizozo ziko ambazo zinatukosesha amani. Tuko na mzozo mwingine ambao ni mzozo wa tunang'ang'ana na kaunti. Kaunti saa zingine tunasema inatukandamiza kwa sababu inaweka ushuru wa juu sana kuliko ile hali ambayo tulio naye.
Mhm. Mhm.
Sasa huo ni mzozo mwingine ambao unatukosesha amani katika kaunti yetu. Tuko na SGBV. Nimesikia mkisema kwamba mzee anatoka akiwa kijana anarudi kama amemea mvi.
Eh. Ehe.
Mhm.
Huo pia ni mzozo unatukosesha amani.
Aha.
Amani inatoka hata katika jamii, katika nyumba zetu, katika familia zetu. Kuna hata wakati ambapo tuko na vita kama hizo.
Mm.
Kuna wakati hata tumesikia Ntimaru, kuna sehemu ambazo chakula kilichomwa shambani.
Mhm.
Hiyo pia ni njia moja ambayo inafanya nini? Inatukosesha amani katika jimbo letu la Migori.
Mm.
Na ndio maana mnapoona hata sherehe hii tumeipeleka Ogwedhi kuunganisha makabila haya yote matatu. Tumeipeleka ili kuleta uwiano na kutengamana, tuwe familia moja, tujue kwamba tunahitajiana. Umeuliza swali kwamba mizozo kama hii inapotokea, sisi tunawafikiaje watu mashinani?
Mm.
Kwa sababu wengine hawana uwezo wa kutufikia sisi kama mashirika.
Mm. Mhm.
Exactly.
Ndio maana nimesema katika sehemu zetu ambazo saizi ni Migori County, katika mashinani tuko na kitu tunaita DPCs.
Mhm.
Mhm.
Hao DPCs wamesimamia nini? Wamesimamia mizozo kama hiyo.
Mhm.
Inapopatikana